Naona, moyo unasema ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo.
Nisamehe kaka yangu. Ni bahati mbaya, hata sijakusudia kaka yangu, naomba unisamehe. Ila simu hapa ni nzima, hata haijapasuka. Nisamehe kaka. Samahani sana. Ni bahati mbaya tu.
Nakuja hapo. Kuna sehemu napitia kama dakika 5 hivi. Sawa.
Vipi lakini huko utokako Lucy?
Ni salama lakini si salama.
Hiyo salama lakini si salama, mbona kama inanitishia amani? Shemeji anaendeleaje lakini?
Hajambo, namshukuru Mungu. Kuna kucha kukuchi.
Nikasema leo ngoja nitimize ahadi yangu niliyomwahidi rafiki yangu, maana ahadi pia unaambiwa waga ni deni, si unajua? Nikasema sitaki madeni, nitimize ahadi yangu kwa rafiki yangu kipenzi.
Nashukuru sana shoga yangu. Mungu akubariki sana, maana hapo aliponitoa. Asante sana.
Usijali Lucy, mimi na wewe ni zaidi ya marafiki. Hivyo kwenye changamoto yako ni kama changamoto yangu pia. Nina haki ya kukusaidia.
Haya, mimi ngoja nikuache nimuwahi mume wangu, maana jana nilimkuta amedondoka, yaani roho iliniuma wewe. Si unajua tena ni mgonjwa, basi nikamkuta amelala, yani anaugulia, roho iliniuma, nikasema Mungu wangu jamani. Yaani sitamani hata nimwache peke yake, basi tu.
Pole sana rafiki yangu kwa unayopitia. Lakini licha ya yote, shemeji yangu amepata mke. Maana changamoto ni nyingi, lakini bado naendelea kumpambania na kumpigania kila siku bila kukata tamaa.
Wanakuambia hivi, mtu anapambania kile anachokipenda.
Hata mimi naona.
Oh, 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 ah, macho naona, moyo unasema ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya.
Sasa hiyo pesa umeshaipata, mimi nataka kujua jambo moja, una mpango wa kuifanyia nini?
Nina mambo haya.
Cha kwanza nitanunua chakula cha ndani. Itakayobaki nataka nifanyie biashara mboga mboga, nitembeze.
Hebu acha kunichekesha. Kama biashara mgawani ilikushinda, hiyo kutembeza mboga mboga utaweza kweli mke wangu? Wewe mwenyewe unavyokujua unavyopenda kudeka wewe. Najua lote ili linavyowaka sasa hivi kiangazi.
Kweli kuna jua linawaka, lakini kwa sababu nimeamua mwenyewe, nitafanya na nitaweza. Si unaniaminia?
Mimi nakuaminia. Lakini pia na wasiwasi na wewe unajua. Kwa sababu sio kazi zako ujue, hujazoea kufanya biashara kama hizo. Unajua kuna baadhi ya biashara zinahitaji uzoefu eh? Sasa nakuonea huruma.
Hakuna aliyozaliwa anajua kazi. Kila mtu anajifunza na anajua. Kwa hiyo na mimi nitajifunza na nitaweza. Mizani nimeamua mwenyewe, nitaweza.
Kweli. Lakini unajua nini mke wangu? Kuna muda natamani niweze kukusaidia. Hizo kazi unazozifanya natamani ningefanya mimi. Lakini ndio hivyo. Kama unavyoona hali yangu sasa hivi, siwezi kufanya chochote kile. Lakini nakuombea kwa Mungu mke wangu. Mimi naamini Mungu ataibariki kazi ya mikono yako.
Amina.
Sawa, sasa unategemea kuianza lini hiyo biashara sasa?
Kesho.
Kwa nitakwambia kwa kesho nitaenda sokoni kuchukua mboga mboga uingie mtaani.
Ndio.
Basi sawa, haina shida.
Oh, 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 oh. Ah, macho naona, moyo unasema kweli nimependa.
Unajua fahari ya macho ni kutazama, lakini hapa hapo inategemea unatazama nini. Kuna vitu ambavyo automatically tu ukivitazama unasuhuzika nafsi. Sijui kama unanielewa.
Najaribu kukuelewa, lakini bado sijajua pointi yako kabisa ni ipi.
Unajua jana kwenye mizunguko yangu nimesadiki ule msemo anaosema mwanamke ni pambo. Hilo pambo anaolizungumzia nimekutana nalo. Nimekutana mwanamke mzuri kaka. Alafu sasa mazingira yake yanaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke duni sana. Yaani anatokea kwenye maisha mabovu alivyovaa, lakini bado uzuri wake unaonekana. Tena sio wa kuutafuta, yaani ukimtazama tu kama una jicho la kuona unamuona.
Kwa maana hiyo ni mzuri sana.
Kwa bahati nzuri sasa, bahati nzuri kwako, bahati mbaya kwangu, huyu mwanamke niliyemuona ndio yule mwanamke ambaye ulinisimulia wiki mbili zilizopita nyuma.
Lucy.
Tena kwa taarifa yako, ni rafiki mkubwa wa Eva.
Julie. Eva huyu rafiki yetu? Oh. Hey. Acha utani bwana. Eva huyu?
Labda kama tuna rafiki mwingine anaitwa Eva, lakini kama tunaye mmoja basi ni huyo huyo.
Kiukweli Julie, Mungu amtupi mja wake. Yaani swala la wewe tu kutambua kuwa Eva ni rafiki yake na yule mwanamke, basi mimi kwangu naona kama imenirahisishia sana kumsogelea yule mwanamke. Sijui nisemaje ndugu yangu. Lakini kitu cha kwanza ambacho nitakifanya baada ya kutoka hapa, lazima niende kwa Eva.
Basi mimi nafikiri kama mjumbe nimefikisha ujumbe. Kwa bahati nzuri wewe ni rafiki yangu, lakini isingekuwa hivyo, Na mimi ningeangalia nafasi yangu, labda naweza nikapenyeza penyeza nikapata kujiweka.
Usije ukajaribu kabisa ndugu yangu. Unajua mimi mwenzio ni mgonjwa wa kupenda. Na pale nimependa kaka. Pale nimependa.
Sawa. Hayo nakuachia wewe sasa.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona.
Habari yako Keni?
Safi vipi bwana?
Kwema.
Mbona kwanza umependeza hivi?
Asi, unajua tena kazini kwangu kwa lazima nipendeze kwa kuvutia wateja.
Aisee. Nisamehe bwana, nimekuja kama dharura hivi lakini najua wewe ndugu yangu. Sio kwa ubaya lakini eh.
Usijali.
Niende kwenye point. Unajua kuna taarifa nimeletewa na Juri. Kiukweli imenifanya nikutafute. Ndio maana umeona hata ujio wangu hapa ni wa ghafla.
Taarifa gani tena? Maana wewe na Julie siwaelewi siku hizi.
Juri ameniambia kuwa alimuona Lucy ofisini kwako. Lakini pia hakuishia hapo, akaniambia ni rafiki yako wa karibu sana. Right?
Yeah, Lucy ni rafiki yangu, yaani rafiki wa karibu sana. Tumetoka mbali mimi na yeye.
Oh my God.
Vipi, mbona unamuulizia sana? Kuna tatizo lolote?
No, hakuna tatizo hivyo. Lakini kitendo cha kwanza cha kutambua kuwa wewe ni rafiki yake kimenipa amani sana. Labda nikwambie kitu. Unajua Lucy ni mwanamke ambaye nimekuwa nikitafuta njia tofauti tofauti za kukutana naye. Njia tofauti tofauti za kujua angalau hata mtu wake wa karibu ili mimi nipate hata nafasi ya kuwa karibu naye. Kwa hiyo kitendo cha kujua wewe ni rafiki yake, itabidi nikutafutie zawadi.
Hey, Kenny, umeanza mambo yako. Unampenda?
Wow. Unaonekana ni mwepesi sana kutabiri eh?
Maneno yako yanadhihirisha wazi, ila sina uhakika.
Eva, natamani nikwambie ni jinsi gani ambavyo nampenda wewe Lucy mwenyewe. Yaani ninampenda kuzidi hata hilo neno lenyewe. Nampenda mno. Lakini sijabahatika kuonana naye. Sijabahatika kupata nafasi ya kukutana naye. Unajua, nimeona nikutafute wewe kwa sababu nahisi naweza nikakupa taarifa na ikamfikia yeye kwa haraka zaidi. Nimetafuta njia nyingi kama nilivyokuambia mwanzo, lakini nilishindwa. Ila nikwambie kitu Eva, nampenda sana Lucy. Nampenda sana Lucy. Na nipo tayari kufanya kitu chochote ili nimpate. Yaani kwa gharama yoyote niko tayari.
Kenny, ni sawa, umenifikishia mimi taarifa. Kwa hiyo nataka mimi nikusaidie kumwambia Lucy kwamba nampenda?
Ikiwezekana kufanya hivyo ni vizuri ukafanya. Lakini kitu pekee ambacho natamani, ufanye njia yoyote mimi nikutane na Lucy. Eva, pengine unaweza usinielewe kwa sababu haya ni maneno tu, lakini mimi natamani uvione vitendo vyangu. Natamani utambue ni kwa kiasi gani nampenda sana. Naomba unifanyie njia yoyote nikutane naye. Nimekuahidi, niko tayari kutumia gharama yoyote. Niko tayari kutumia muda wangu mwingi kwa ajili yake, kwa sababu ni mwanamke ambaye ninampenda sana na nina hisia naye za ukweli.
Namaanisha Eva, nina hisia za kweli.
Nimekuelewa vizuri sana Ken. Wewe ni rafiki yangu pia. Na naomba nilichukue kwa upana zaidi kama rafiki yangu na nitamfikishia Lucy. Natumaini atakuelewa pia.
Nitafurahi kama utanisaidia. Nitafurahi sana. Na sijui nitakushukuru vipi kama jambo langu litaeleweka.
Usijali Ken, sisi ni marafiki. Natumaini Lucy atakuelewa. Na nitafanya kila kitu kukusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Na natumaini pia kwamba una hisia za kweli kabisa na za dhati kwa Lucy.
Nikutoe wasiwasi. Nikutoe wasiwasi Eva. Kila kitu ambacho nimekizungumza hapa namaanisha. Na ninampenda sana Lucy. Kwa hiyo ukinisaidia nitakushukuru sana. Nitakushukuru mno.
Oh, oh, oh.
Lakini pia naona nisikuchukulie muda wako sana.
Ah, ah, ah.
Nikuache sasa ukaendelee na kazi.
Oh, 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 oh.
Basi sawa, tutaonana Ken. Ngoja mimi nikaendelee na kazi.
Ah, macho
Uwe na siku njema.
Sawa, usiniangushe.
naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana.
Usijali.
Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Unajisikia wewe unachokiongea? Nakuuliza wewe unajisikia unachokiongea?
Hey. Kwani kuna shida gani Lucy nikukwambia kitu ambacho rafiki yangu ameniambia nikufikishie? Kuna ubaya?
Kwa hiyo unavyoniona mimi niko single.
Ni sawa Lucy, una mtu. Lakini hawezi kukutimizia mahitaji yako yote. Lakini Ken ana pesa na ana kila kitu. Anaweza kukufanya kati zote. Haoni kama ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako?
Hata wewe wakunishauri ujinga. Kwa hiyo mimi nimwache mwanaume wangu niende kwa mwanaume mwenye pesa, si ndio?
Kwa hiyo mimi nimefanya ubaya kukwambia hivyo, si ndio? Au hupendi kuishi vizuri? Sijasema kwamba unamwacha Lucy, acha kuwa mjinga. Nimesema unaweza kubadilisha maisha yako hata kwa kuflex naye tu, sio lazima tu umwache mwanaume wako.
Hapana. Binafsi siwezi. Mwambie hataki. Eva, kama ndicho ulichoniitia, mimi naondoka.
Na tumefikia huko. Ila sawa, maamuzi ni ya kwako. Fikiria maisha unayoishi, afu utanipa jibu sawa. Lucy. Lucy.
Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa Kile kinachoonekana.
Nakusikiliza Eva.
Amekataa.
Eva, Lucy ni rafiki yako. Najua unaweza kuwa na njia nyingi za kumshawishi. Unajua nini anapenda, unajua nini anahitaji, unajua kipi kina miss kwake. Unaweza kukitumia kama njia ya kumshawishi. Sasa unaponiambia amekataa, sikutarajia kupata jibu hili kutoka kwako. Labda nikwambie kitu Eva. Namhitaji sana Lucy tofauti na unavyofikiria. Ndio maana nilikwambia nipo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake.
Unajua nini Kenny? Mimi nafikiria kwamba Lucy anahitaji muda kidogo wa kukufahamu vizuri. Kwa sababu Lucy sio mwanamke ambaye anapenda kukurupuka tu.
Naelewa Eva. Naelewa kama sio rahisi. Lakini sikutarajia kuwa na ugumu sana kwa kiasi hichi. Nilijua kukupata kwangu wewe. Wewe ni mtu wake wa karibu. Anaweza akakuelewa zaidi tofauti na mimi. Eva, nakuomba ujaribu tena na tena na tena. Jaribu. Mimi na imani atakuelewa. Nampenda sana, nampenda sana. Na nipo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake. Nimeshakwambia zaidi ya mara moja hili jambo. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani niko na hisia za kweli juu yake. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani nampenda. Kwa hiyo nakuomba, nakutegemea pia.
Ni sawa. Najaribu kukuelewa Kenny. Lucy ni rafiki yangu sana. Hivyo nitajaribu kuendelea kuongea naye tena na tena, natumaini atakuelewa. Ila anahitaji muda kidogo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi pia kwa upande wake. Tujaribu kumpa muda.
Sawa Eva, lakini nakuomba unisaidie.
Usijali bana. Ila mimi natumaini kwamba Lucy amefanya mapozi tu kwa sababu bado hajakuzoea. Atakukubali tu. Si unaniamini lakini?
Nakuamini, lakini kwa jibu lako hili umenivunja moyo sana.
Kama unaniamini basi niachie mimi, kwani nishawahi kukuangusha?
Haujawahi kuniangusha, lakini hatujawahi kufanya issue kama hii. Kwa hiyo nakuwa na wasiwasi.
Basi endelea kuweka imani yako kwangu. Au umesahau kama mimi ni engineer?
Eva, usiseme kwa niaba ya kunipa moyo tu. Mwisho wa siku mimi mwenzio niendelee kupata tabu.
Nakwambia haya kwa sababu na mimi sijawahi kukuangusha Kenny. Hivyo endelea kuweka imani yako kwangu Kenny. Natumaini hili pia nitalifanikisha na Lucy atakuwa kwako.
Oh my God. Nakuamini na nakutegemea tena, nakwambia hivi.
Basi limeisha, niachie mimi.
Sawa, kwa hiyo kakuache mahali.
Yeah, ni drive home.
Basi sawa. Tuondoke bwana, unajua.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile
Mke wangu huyo.
Kwanza kuchape busu.
Vipi za kazi?
Mimi huku kwangu ni salama. Sijui kwa upande wako wewe.
Mimi kama unavyoniona mke wangu, Ulivyoniacha ndo nilivyo ulivyonikuta.
Asante Mungu. Ngoja kwanza nijipepe kidogo.
Kana vituko wewe mke wangu wewe.
Maana nina furaha leo mume wangu. Sijui utanielezeje. Apole jamani.
Furaha nini tena mke wangu?
Leo nimefanya biashara, nimemaliza mzigo wote.
We, usiniambie.
Kweli sikudanganyi.
Ee Mungu wetu, tukupe nini sisi?
Amina.
Unajua mke wangu, siku zote Mungu huwa hamtupi mja wake. Na Mungu pia anaziona juhudi zetu sisi. Anaona kwa jinsi gani tunavyopambana na tunamlilia pia. Kikubwa ni sisi kutokuweza kukata tamaa tu. Kila tunaloweza kulifanya tuweze kumtanguliza yeye mbele, aweze kusimama katika njia zetu.
Ni kweli mume wangu. Kwa hilo hata usijali. Sawa? Ehe. Yaani namuomba Mungu biashara iendelee hivi hivi. Yaani baada ya miezi tunafungua bonge sala genge.
Sara genge au genge?
Hilo hilo genge.
Basi sawa. Unajua kuna muda nakuonea huruma sana mke wangu. Natamani kama ningekuwa mzima. Haya majukumu ambayo unayafanya wewe, natamani ningeyafanya mimi. Lakini nashindwa kuelewa ni mtihani gani ambao Mungu ameweza kunipatia mpaka kunifanya niwe katika hali hii, tena kwa kipindi hichi kigumu hivi. Lakini sina jinsi. Naamini yeye ndo anajua sababu.
Lakini mume wangu mimi nimeshakwambia usio unaongea hivyo, mimi sipendi. Mimi nimesharidhika kwa hali yoyote ile. Mimi niko na wewe. Kuwa na furaha kama mimi, sawa?
Asante sana mke wangu.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo.
Asante.
Usijali.
Unataka mboga?
Hapana. Pole na kazi.
Ndio jukumu langu, sijali.
Oh. Pole sana. Najua ni mara ya kwanza unaniona eh? Mimi naitwa Ken. Lakini nafahamu wewe unaitwa Lucy eh?
Ndiyo.
Hivi Lucy, wewe ni Mkristo eh?
Hapana. Mimi ni Muislamu.
Mbona sijawahi kuona Muislamu anaitwa Lucy?
Mimi jina langu halisi naitwa Rusifia Saidi. Ila wengi tu wanapenda kulifupisha naita Rusi.
Lucy, nina maneno machache sana nataka kuzungumza na wewe. Lakini naomba nikuombe radhi kama nitakuwa na kukwaza, maana najua sehemu ambayo nazungumzia sio sehemu sahihi. Unajua Lucy, Ni kitu kimoja tu pekee ndio kimekosa udhibiti wa moja kwa moja, na kitu hicho ni mapenzi. Yaani kuna muda mtu unaweza ukapenda sehemu mpaka mwenyewe ukashangaa, uko unajiuliza kuna nini hapa, imekuwaje? Na hii yote ni kutokana na msukumo tu wa hisia. Najua Lucy utaniona ni mtu wa ajabu kidogo, kwa sababu ndo kwanza leo unaniona. Hatukuwahi kupata nafasi ya kuonana hapo kabla. Ila mimi nakwambia yote haya kwa sababu ya hofu tu. Naogopa sana kuchelewa. Naogopa mno. Lucy, unajua wewe ni mwanamke ambaye ukikatiza kwenye macho ya mwanaume yoyote hawezi kukubali upite mbele yake pasipo kukusemesha. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Natamani nipate nafasi ya kuwa karibu yako zaidi. Kama ikiwezekana tuwe na mahusiano. Nakupenda sana.
Hivi unajisikia kweli unachokiongea? Nakuuliza wewe unajisikia unachokiongea? Sasa nisikilize. Mimi binafsi sikupendi. Nina mwanaume wangu. Ninampenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Na sidhani kama kuna mtu atakayekuja kubadilisha msimamo wangu. Si umenielewa? Huo muda ambao unanipotezea mimi hapa, ungeniacha nikatembeza mboga zangu, ningekuona wa maana sana. Asante kwa maji na pia asante kwa mahubiri yako. Lakini mimi binafsi sijayapenda.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi. Wewe ndo